Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mkuu wetu mkoa wa Manyara, bwana mwenyeji wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, waziri wa madini. Natambua pia tuko na Mheshimiwa Injinia Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pia tuko na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, waziri wa katiba na sheria, pamoja na Mheshimiwa Dr. Mollel, naibu waziri wa afya, ambao pia mko hapa. Comrade Anamringi Macha, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu wote, naibu makatibu wakuu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji wetu, Mheshimiwa Konae mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Hanang'. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Alhaji Abdalla Bulembo, ofisi ya Rais Ikulu, pamoja na Mheshimiwa Balozi Lwavi kutoka ofisi ya Rais Ikulu. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu wa Manyara, mko hapa mkiwa na mwenyekiti wenu Mheshimiwa Sendeka, lakini ukiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Injinia Hayun. Natambua uwepo wa viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi vya usalama, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na wote ambao tuko hapa tunaoguswa na msiba huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wananchi wote wa hapa Hanang' na Watanzania wote ambao mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari, tuko hapa tukiwa majonzi makubwa sana kufuatia maporomoko ya udongo laini kutoka kwenye mlima wetu na kushuka kwenye maeneo yetu kwenye kata nne, umeleta athari kubwa kwetu wa Tanzania, wana Manyara, wana Katesh, lakini pia wana familia. Kwa mujibu wa taarifa, madhara haya yamesababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali mbalimbali, lakini pia na mashamba. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata taarifa mapema jana saa 3 asubuhi, alinipigia simu nikiwa mkoani Rufiji, mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji kikazi, na kuniagiza kurudi na kushughulika na tatizo hili. Tatizo hili ambalo ni kubwa, kama ambavyo amesema mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge amesema, ni jambo la dharura, ni maafa ambayo mtu huwezi kujiandaa. Tatizo hili tunalifananisha na tatizo lililotokea mkoani Mtwara, maeneo ya Ndanda, ambako kulitokea maporomoko kama haya na kuleta maafa yanayofanana, lakini hili ni kubwa zaidi. Kwani niko mbele yenu kuleta pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwanza alitoa taarifa kupitia mtandao wa kijamii kwenye ukurasa wake kwa kuwapa pole wanamkoa Manyara, Hanang', lakini na Watanzania wote. Lakini pia leo amerudia tena kutoa maelezo ya pole aliyoitoa jana na maagizo mbalimbali kwa serikali yake ili tuweze kushirikiana na wananchi waliopata madhara haya. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa ndugu na jamaa wafiwa wote mlioko hapa na wale ambao wanasafiri kuja kuungana nanyi. Lakini Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa pole kwa wana Hanang', wana Manyara na Watanzania wote kufuatia tukio hili kubwa ambalo limetokea nchini katika kipindi hiki kuelekea kuwa mwisho wa mwaka. Na Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake kwamba serikali iwajibike kusimamia kwa namna yoyote ile ili wafiwa na wahanga wote waweze kuhudumiwa. Leo nikiwa mbele yenu na sisi sote tukiwa mbele ya miili ya wenzetu, tumepoteza ndugu zetu 63. Hawa 63 wanaume ni 23 na wanawake ni 40. Kati ya hawa watu wazima kuanzia miaka 18 kwenda juu, wanaume 14 na wanawake 26, na wanafanya ile jumla ya watu wazima 40. Na watoto wadogo chini ya miaka 18 wanaume 9 na wanawake 14 wanafanya jumla 23. Wote hawa 40 na hawa 23 wanafanya 63. Ndio ambao wamelala mbele yetu. Ndugu wa Tanzania, kwenye madhara haya tumepata majeruhi pia wapatao 116. Hawa 116 wanaume ni 56 na wanawake ni 60. Kati yao watu wazima wako 60, hao 60 wanaume ni 29, wanawake ni 31. Na watoto chini ya miaka 18 wako 66. Kati hao 66 wanaume ni 27 na wanawake ni 29. Ndugu wa Tanzania, haya maafa ni makubwa sana. Ndugu wa Tanzania, baada ya kuwa tumeeleza idadi ya vifo vilivyoko mbele yetu, majeruhi, lakini pia tumepata uharibifu mkubwa wa nyumba za kuishi, lakini pia mashamba na mitambo mbalimbali ikiwemo magari ambayo mmeona pia kwenye mitandao ya kijamii, na tumepita kwenye maeneo yaliyoathirika. Na mimi nimepata bahati ya kwenda Gendani nyuma ya mlima, tumeona hali halisi. Kila kijiji sasa kimeachwa, nyumba ziko upande wa kulia na kushoto, eneo la katikati nyumba zote zimeondoka, imebaki kanisa tu. Hali sio mzuri. Ndio ambayo pia imefanya Mheshimiwa Rais aelekeze yafuatayo. Mheshimiwa Rais ameelekeza huduma za miili hii itafanywa na serikali kwa kupewa majeneza, lakini kusafirishwa kutoka hapa kwenda majumbani kwao ili familia ziendelee na taratibu za kimila au za kidini. Lakini pia wale waliopata majeruhi, kwa kuwa majeruhi wengi wanahitaji matibabu, Mheshimiwa Rais ameelekeza matibabu yawe bure mpaka atakaporejea katika uzima. Na wako majeruhi ambao Pia nyumba zao zimetoweka kabisa. Hao wawekwe kwenye makambi maalum, na maelekezo yashatolewa kutoka jana, na tayari kambi tatu kwenye shule tatu zimechukuliwa na majeruhi wote wako hapo. Hata kule Gendani nako pia wamewekwa kwenye kambi, na wakiwa kambini wapewe huduma za chakula, maji na matibabu kama kuna matatizo ya kiafya. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili la huduma za waliokosa maeneo ya kuishi, tunatambua wako ndugu na jamaa ambao wameweza kuwapokea waathirika au wahanga na wakaribisha majumbani mwao. Tunawashukuru sana kwa ukarimu huo, na tuendelee kuwahifadhi huku serikali ikipita kufanya sensa ya kutambua ni wangapi wako wapi na athari ni ipi. Na Mheshimiwa Rais ameagiza kufanya tathmini ya madhara haya, na kwa maelekezo haya taasisi zote za serikali tayari ziko hapa Katesh. Ofisi ya Waziri Mkuu na kitengo cha maafa iko hapa, kinashirikiana na kamati ya maafa ya mkoa pamoja na kamati ya maafa ya wilaya inayoongozwa na mkuu wa wilaya. Wizara zote ambazo zinaguswa na uharibifu huu wako hapa. Wizara ya Afya iko hapa na ndio ambao wanashughulikia tiba. Majeruhi wote wako kwenye hospitali mbalimbali wanaendelea kuhudumiwa kwa matibabu, lakini pia wizara imeleta madaktari bingwa mifupa kwa ajili ya wale waliopata athari ya mifupa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na hapa umemleta naibu waziri Dr. Mole na anasimamia vizuri. Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya ulinzi, Mheshimiwa Waziri Injinia Masauni yuko hapa na timu yake ya jeshi la polisi, uhamiaji, zimamoto, wote wako hapa kuhakikisha kuwa usalama kwenye eneo hili, miundombinu iliyobebwa na maudongo kutoka huko na kuletwa huku bado inaweza kutumika, isije ikachukuliwa na watu wengine. Yote hizo inaratibiwa ili itakaposafishwa, kama bado iko katika hali nzuri na ikitambuliwa, itarejeshwa kwenye nayo. Tunamshukuru Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, yuko hapa. Wote mnatambua jana eneo hili lilikuwa halipitiki. Safari za kutoka Singida kwenda Babati, Babati kwenda Singida zilijifunga na barabara za mitaani. Yeye pamoja na timu yake ya TANROADS wakishirikiana na uongozi wa halmashauri ya wilaya pamoja na TARURA kutoka TAMISEMI wameendelea kuzibua, na jana ile tulipata njia na magari yakawa yanaendelea na safari zake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Bashungwa kwa kazi hiyo. Maporomoko haya bado tunaendelea kutafiti huko juu na wataalamu wako hapa kutoka Wizara ya Madini, na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde yuko hapa na timu yake ya watu wa miamba, tuone ni nini kimesababisha kikatoa na mawe kutoka huko chini yaliyoletwa mpaka huko chini. Tutapata taarifa baada ya uchunguzi. Tunakushukuru Mheshimiwa Anton Mavunde na kazi hiyo endelea nayo. Wizara ya TAMISEMI ikiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Bwana Mahela iko hapa. TARURA kwa ajili ya kusimamia barabara zote za hapa za mitaani ili safishwe, huduma za wananchi kwenye barabara zetu ndogo ndogo ziendelee, barabara za huko ambako kumepitiwa na mto ziendelee, na kama kuna madaraja madogo dogo yarudishwe ili huduma za wananchi ziweze kuendelea. Nashukuru pia Wizara ya Nishati ambayo inaongozwa na shirika la TANESCO. Umeme maeneo ya kijiji kile kule chini kote hauna umeme kwa sababu nyaya na nguzo zimeanguka, na kwa hiyo wanafanya kazi ya kurudisha umeme kwenye maeneo ambayo haijapitiwa na ile bonde na kurudisha miundombinu pale ambako inatakiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana TANESCO kwa kazi nzuri mnayoifanya na muendelee na kazi hiyo. Nishukuru sana Jeshi la Ulinzi JWTZ. Baada tu ya tatizo hili tulifanya mawasiliano na Jeshi la Wananchi kupitia Wizara ya Ulinzi Na tayari tulipata kikosi maalum kutoka Monduli kuwahi kushirikiana na mkoa, lakini baadaye tukapata timu mbili kutoka Dar es Salaam na helikopta mbili ambazo zimesaidia kuwapitisha wataalamu kuona nini chanzo, wapi madhara yako wapi, na kama kuna watu wamekwama waweze kuokolewa kwenye maeneo haya. Na bado kazi hiyo inaendelea. Kazi inayofanywa sasa ni kupita kwenye mto kutoka hapa mpaka kule mwanzo kuona kama kuna mtu yote alibebwa huko na hajaonekana, kwa sababu tunapokwenda kwa majeruhi wetu na familia zilipata athari, bado kuna kuulizana maswali, mtoto fulani hatumuoni, mjomba hatujamuona mpaka sasa. Kwa hiyo tunahisi bado tunaweza tukapata miili zaidi. Kwa hiyo jeshi la wananchi liko hapa na timu ya uokozi na kamati ya maafa wanafuatilia kwenye mifereji yote kujiridhisha kama hakuna wenzetu ambao bado hatujawapata. Niendelee kushukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri ambayo mnafanya hapa, na tunaona kazi zenu. Na mimi nataka niwasihi wana Katesh, wana mkoa wa Manyara, mtulie, mwe na amani, ulinzi upo. Tukiwa kwenye huzuni, lakini pia usalama wenu tunakwenda kuhakikishia. Tukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako ya maafa ya mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Mara tu ulipopata taarifa na kamati ya wilaya ya maafa, na ulikuja na timu yako, uko hapa wakati wote. Kazi nzuri ulioifanya tunaishukuru sana, kwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya maafa ya wilaya na kamati ya ulinzi wilaya, lakini pia wananchi ambao mlianza kazi mara moja tatizo hili lilipotokea. Tunawashukuru sana wananchi wa hapa Katesh na vijiji vyote ambavyo vimeguswa na tatizo hili. Nyie ndio mlianza kazi ya uokozi na nyie ndio ambao mlitupa mrejesho kwamba kazi hii inahitaji nguvu zaidi mpaka imefika ngazi ya taifa. Tunawashukuru sana. Tuwashukuru waheshimiwa wabunge wa mkoa huu ambao pia toka tatizo lilipotokea mmekuwa hapa mnafanya kazi pamoja na wananchi wenu, mnaendelea kushirikiana nao na hata sasa mtaendelea kushirikiana nasi, bila kuisahau mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Hanang' pamoja na baraza la madiwani na halmashauri kwa ujumla kwa kuendelea kuchangia kutoa fedha na kuhudumia majeruhi wetu wakati wote wanapopata madhara haya. Napenda kushukuru pia mikoa jirani ya Singida na Arusha. Nilipopita Arusha nilikuta kamati ya ulinzi wa usalama pale uwanja wa ndege wakinipokea na kuahidi kuwa kesho watakuwa hapa, kwa sababu leo walikuwa na kazi maalum na wataleta pia na salamu zao za rambirambi, na tumewaelekeza salamu zote zije kwa mkuu wa mkoa. Vile vile mkoa wa Singida wameweza kutuunga mkono kutuletea majeneza ambayo pia yametengenezwa Singida na kutoka hapa kwetu, na tumeweza pia kumudu kuwalaza ndugu zetu wote ambao wametutangulia mbele za haki. Ndugu wananchi, mimi niendelee kwa kuwasihi wananchi wote, tuko kwenye wakati mgumu wa maafa makubwa haya yaliyotupotezea ndugu zetu 63. Lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika kipindi hiki. Jitihada zilizoonyeshwa na rais wetu, kiongozi wetu wa nchi, salamu hizi ambazo atatuletea wakati wote, ambazo hata jioni ya leo pia ametutoa salamu tena kupitia vyombo vya habari, tuendelee kuona kuwa jitihada zake anazozifanya Mheshimiwa Rais ni kututuliza ili tuwe watulivu wakati serikali inajipanga kutoa huduma mbalimbali kwenye maeneo ambayo nimeeleza hapa. Leo hii jioni hii hapa tutakuwa na miili 52, miili minane, miili mingine iliyobaki inaendelea kuratibiwa na kutambuliwa na familia na kuwekwa kwenye masanduku. Kesho asubuhi saa 3 tutakuja kukamilisha zoezi hili pamoja, ili sasa miili yote iwe imeshaondoka na kwenda kwa familia kwa taratibu za kimila na kidini kadiri ya utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo baada ya kauli hii, niendelee pia na mimi kuungana na Mheshimiwa Rais na viongozi wenzangu ndani ya serikali, baraza la mawaziri la kazi, kwa kuwapa pole, lakini pia tushukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutukimbilia. Hawa ni wanachama wako, Katibu Mkuu, Na tumepokea rambirambi, na inawezekana pia wako ambao wengine watatuma rambirambi. Ili kuratibu vizuri, rambirambi zote zielekezwe kwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kwa kufanya hilo, hakutakuwa tena vituo pembeni vitakavyoweza kuratibiwa mbali ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Na baada ya kumaliza hotuba hii, taarifa za kila siku za mwenendo wa tukio hili zitakuwa zinatolewa na mkuu wa mkoa kwa pamoja na wale wote ambao wako hapa wakisimamia jambo hili. Ukitaka maelezo yoyote juu ya tukio hili, muone mkuu wa mkoa. Kwa kufanya hivyo, hakutakuwa na semi mbalimbali, kauli mbalimbali, maeneo mbalimbali, bali kauli itatolewa na mtu mmoja ambaye ni mwenyeji wetu, mkuu wa mkoa. Nawashukuru kwa kunisikiliza, poleni, na sasa tuendelee na ratiba ya kuaga kadiri tutakavyoelekea. Asante sana.
Mheshimiwa.